Mheshimiwa Naibu Waziri Elias Kwandikwa, dakika 15.
Mheshimiwa Spika, ni kushukuru sana kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia kwenye hoja hii muhimu. Kwanza nianze kwa kuunga mkono hoja hii iliyo mbele yetu kwa 100%. Mheshimiwa Spika, ni mshukuru sana Mwenyezi Mungu kuniwezesha kusimama hapa leo. Lakini Mheshimiwa Spika, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa utashi na dhamira yake ya kweli ya kuwajali wanyonge, hususan kutengeneza miundombinu bora. Hii miundombinu Mheshimiwa Spika itachangia kukuza uchumi na kupunguza umaskini. Kwa sababu huduma itakwenda kwa wafanyabiashara, wakulima, huduma za kijamii, wafanyakazi na kadhalika. Mheshimiwa Spika, ni mshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Waziri Mkuu wetu kwa namna anavyosimamia shughuli za Bunge. Lakini niruhusu ni mshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi Mhandisi Isack Kamwelwe kwa ushirikiano na miongozo anayonipa Mheshimiwa Spika ili kutimiza majukumu yangu. Aidha, namshukuru pacha wangu Mheshimiwa Nditiye kwa namna tunavyoshirikiana katika kufanya kazi. Niwashukuru watendaji, Katibu Mkuu Architect Elias Mwakalinga na makatibu wakuu wengine wote, Leonard Chamulilo, Dr. Maria Sasabo, naibu katibu mawasiliano Jimmy Yonazi na watendaji wote wa wizara. Mheshimiwa Spika, nawashukuru sana. Lakini nikushukuru wewe mwenyewe Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, waheshimiwa wenye viti, namna mnavyotupa ushirikiano kutekeleza majukumu yetu ya wizara hii ya ujenzi. Ninaishukuru kamati yetu ya miundombinu, wabunge wote kwa ushirikiano mnaotupa ndani ya bunge Mheshimiwa Spika, na hata nje ya bunge. Tunaendelea kupokea maoni na ushauri wa wabunge na sisi yanatuboreshea kufanya kazi zetu. Lakini niwashukuru wapiga kura wa Ushetu Mheshimiwa Spika. Leo madiwani wa Ushetu wako hapa ni mashahidi. Madiwani wote hao wa Chama cha Mapinduzi tunashirikiana vizuri. Na mimi kwa ubize wangu madiwani hawa kazi nyingi wanazifanya. Mheshimiwa Spika, Ushetu inakimbia kwa spidi kubwa. Na nishukuru familia yangu, Dr. Masalina yuko hapa, mke wangu, ninamshukuru sana kwa ushirikiano anaonipa katika shughuli zangu. Mheshimiwa Spika, hoja zilikuwa nyingi, lakini ni uhakika kwamba sio rahisi kuzungumza mambo mengi sana hapa Mheshimiwa Spika, lakini niwahakikishie tu waheshimiwa wabunge ushauri wao tumeupokea, na yote ambayo ameyazungumza tutajibu kwa maandishi, lakini tutawasilisha kwa maandishi. Nizungumze mambo machache tu Mheshimiwa Spika. Kwanza upande wa barabara. Niseme tu kazi kubwa Mheshimiwa Spika imefanyika. Mtandao wa barabara nchi nzima, una barabara kuu za kitaifa, tuna kilomita 36,258. Kati ya hizo barabara kuu ni kilomita 12,176. Barabara za mkoa kilomita 24,082. Lakini kati ya barabara hizo kilomita 10,061 ziko sasa kwenye mtandao wa lami, kwa maana barabara kuu kilomita 8,870 na barabara za mikoa kilomita 1,756. Na niseme tu Mheshimiwa Spika, kwa miradi ambayo inaendelea hadi Aprili, tunao miradi ambayo inaendelea miradi 34 ambayo itakuwa na urefu wa kilomita 1505, na hii miradi yote Mheshimiwa Spika ikamilika ina commit fedha nyingi, kama wabunge walivyosema trilioni 7.799 ni fedha nyingi, lakini katika bajeti hii tuliyowasilisha Mheshimiwa Spika kutakuwa na ongezeko, tutakuwa na miradi kama 37, kwa maana tutakwenda kuhudumia barabara kwa ujenzi wa lami kilomita 1961 na madaraja 6. Hii ni achievement kubwa Mheshimiwa Spika. Nitumie nafasi hii pia kumshukuru Mheshimiwa Rais zaidi na kumshukuru Waziri wa Fedha kwa sababu wanaendelea kutuwezesha, kazi kubwa inaendelea kufanyika. Mheshimiwa Spika, nizungumze juu ya ujenzi wa viwanja vya ndege kwa ufupi. Waheshimiwa wabunge wengi walivyokuwa wakichangia wamezungumza juu ya fidia, miradi ya fidia, lakini niseme tu kwamba mwaka 2018 tulifanya uhuishaji wa uthamini ambao awali ulikuwa umefanyika mwaka 2007. Kwa hiyo niwahakikishie tu wa Tanzania kwa ujumla kwamba kwenye maeneo ambayo tuna compensation kwa mujibu wa sheria tunahuisha ili kuona wananchi hawa tunapokwenda kulipa compensation wanapata haki yao. Lakini kwa wachangiaji tulikuwa na uwanja pia huu wa ndege wa Msalato ambapo wako waathirika ambao wanapisha ujenzi wa uwanja 1926. Niwahakikishie tu Mheshimiwa Spika kwamba takriban bilioni 14 ambazo tunazifanyia kazi ili waweze kulipwa hawa Na kwa vile mwelekeo wa kupata fedha kujenga uwanja huu upo, kwa hiyo wananchi hawa wa Dodoma hususan eneo la Msalato nao tumejipanga pia pamoja na wengine maeneo mengine watapata fidia zao. Yako maeneo mengi ambayo uthamini wa mali umeendelea, Lake Manyara, kule Simiyu, kule uwanja wa ndege wa Julius Nyerere, Musoma, Songea. Maeneo haya yote waheshimiwa wabunge walichangia, lakini tumejipanga vizuri kuendelea kufanya malipo ya fidia kwa sababu yako maeneo mengi pia ambapo malipo yameshafanyika. Kwa hiyo tunaendelea kufanya uhakiki, tukipata fedha tunaendelea kulipa. Mheshimiwa Spika, niseme tu kwamba waheshimiwa wabunge pia wameuliza ni lini serikali itaweka taa za kuongozea ndege. Kwa ufupi tu niseme maeneo yote ambayo tunafanya maboresho ya viwanja vya ndege tunazingatia hii swala la kuweka taa za kuongozea ndege. Kwa hiyo maeneo mbalimbali ambayo tuna mradi, kwa mfano kule Mafia na kule Songwe. Mheshimiwa Spika, taratibu za manunuzi zinakamilika mwezi wa 4 tarehe 30. Kwa hiyo tunaendelea kuharakisha ili tuende kufanya maboresho, lakini katika maboresho pia tutazingatia mahitaji na vipaumbele ili viwanja hivi viweze kuwa bora zaidi. Mheshimiwa Spika, nizungumze pia kwamba uwanja wetu wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere unatarajiwa kukamilika mwishoni mwa mwezi huu wa Mei 2019, na mradi wa ujenzi wa viwanja vya ndege vingine katika maeneo mengine tuko kwenye harakati ya kufanya maboresho. Uwanja wa ndege wa Songea, uwanja wa ndege wa Mtwara, ujenzi unaendelea kule Geita, Mwanza na Chingwea. Na kama nilivyosema pia na upande wa uwanja wa Songwe tutafanya maboresho makubwa, jengo la abiria, na naona Mwakajoko ananiangalia hapa. Kwa hiyo tunakwenda vizuri katika uwanja huu ili tuweze kufanyia maboresho makubwa. Waheshimiwa wabunge pia wameuliza kuhusu swala la ujenzi na ukarabati wa viwanja vya ndege vya Haydom, Kilwa Masoko, Lindi, Mafia, Manyara, Musoma, Mwanza na Tanga. Serikali inaendelea kutafuta fedha na pia inafanya mazungumzo na washirika mbalimbali wa maendeleo. Hii ni pamoja na Benki ya Dunia, Benki ya Maendeleo ya Afrika, Serikali ya Jamhuri ya Watu wa China na kadhalika kwa ajili ya ujenzi na ukarabati wa viwanja vyote vya ndege hapa nchini. Mheshimiwa Spika, nizungumze kidogo juu ya vivuko. Ujenzi wa vivuko vipya viwili katika mwaka 2018-19 umekamilika, kwa maana ya kivuko kile cha Kigongo Busisi MV Mwanza imekamilika na Magogoni Kigamboni MV Kazi, na pia tunaendelea kujenga vivuko vingine, kwa mfano ukarabati wa vivuko vitatu, MV Sengerema, MV Kigamboni, MV Utete. Lakini pia tunajenga kivuko kipya katika kitafanya huduma kati ya Kayenze na Bezi. Na tutavipanga vivuko hivi Mheshimiwa Spika ili viweze pia kumuvu kwenda pande nyingine. Kivuko kikamilika ni cha kisasa, kitaweza pia kwenda mpaka maeneo ya Ukara kule Nansio, kitafanya kitatoa huduma katika maeneo hayo. Lakini miradi mingine ya ujenzi wa maegesho ya Bwina kule mkoani Geita, maegesho ya kivuko kati ya Lindi na Kitunda mkoani Lindi, upanuzi wa maegesho Kigamboni pamoja na upanuzi wa jengo la kupumzikia abiria. Kule ng'ambo Kigamboni tunaendelea kufanya maboresho Mheshimiwa Spika. Kuna mchangiaji mmoja mbunge hapa alizungumza kwamba hakuna kinachoendelea. Mheshimiwa Spika, tunaendelea kufanya maboresho. Nafikiri labda hajakuwepo muda mrefu, anaweza akajionea mwenyewe kwamba tumejipanga vizuri ili huduma hii iweze kuboreka. Lakini ndugu yangu Tizeba amezungumza juu ya kivuko Kome Nyakalilo. Tutafanya itakavyokuwa imewezekana Mheshimiwa Spika, kwa sababu tuna harakati za kujenga vivuko vingi. Tunaona namna nzuri ili wananchi wapate huduma ya vivuko kulingana na mahitaji. Kwa hiyo Mheshimiwa Tizeba, nikutoe hofu kwa sababu tulipata ajali ya kivuko wakati tulikuwa tumelenga tukuletee kivuko, lakini kwa sababu ya matatizo yaliyotokea uvumilie kidogo, tutaona namna nzuri kuliallocate ili tuweze kupata huduma nzuri katika eneo hili la Kome kwenda Nyakalilo. Lakini Mheshimiwa Spika, nizungumza juu ya maboresho makubwa na taasisi yetu ya TEMESA. Wabunge wengi wamezungumza, tunaendelea kuboresha. Kumekuwa na changamoto na huduma za TEMESA na kubaliana nao, lakini kama wizara tumejipanga kuboresha karakana hii kwa maana ya kuongeza vitendea kazi na kuweka na ni vifaa stahiki. Lakini kuna baadhi ya maeneo kwenye wilaya kama kule Ifakara tumepeleka huduma, na maeneo mengine tutaendelea kuwasogezea wananchi ambao wanapata huduma hizi, hususan taasisi za serikali ili waweze kupata huduma hizi kwa ukaribu zaidi. Tunalenga kwenda kupeleka huduma hii katika wilaya 25. Mheshimiwa Spika, nizungumzie juu ya huduma ya majengo na nyumba za serikali.
Imetolewa hoja hapa kwamba gharama ni kubwa katika ujenzi, lakini Mheshimiwa Spika, nilikuwa nimejaribu kufanya mapitio kwamba pamoja na changamoto nyingi ambazo ziko kwenye TBA, wizara inaendelea kushughulikia ikiwepo tatizo la wafanyakazi. Tunaendelea kuongeza wafanyakazi ili tuweze kuboresha huduma hizi, lakini tulifanya utafiti kuona kwamba zile huduma za ujenzi bado ziko chini kwa miradi kadhaa. Mfano Mheshimiwa Spika, ujenzi wa mabweni Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tulijenga kwa bilioni 10, lakini wengine waliwasilisha gharama za ujenzi kwa bilioni 90. Gharama za ujenzi wa shule za sekondari Ihungo wengine walituletea kwa bilioni 60 hadi 200, lakini wakala walijenga kwa bilioni 12. Ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Geita, wilaya ya mkoa wa Geita bilioni 17 TBA wanajenga, lakini wengine walituletea bilioni 67. Sasa utaona Mheshimiwa Spika, gharama ziko chini kati ya wastani wa asilimia 30 hadi 40. Lakini niseme tu jambo moja hapa ambalo waheshimiwa wabunge walizungumza juu ya kufanya uchunguzi kuhusu baadhi ya miradi ambayo mikataba ambayo imehusika kwenye ujenzi wa shule kongwe. Kwa sisi wizara tuko tayari, tutaunda timu ambayo itahusisha wafanyakazi wa AQRB, CRB na ERB ili kupitia upya mikataba yote na kuweza kutoa tupate ushauri ili tuweze kuchukua hatua stahiki. Nimalizie tu Mheshimiwa Spika kusema Mheshimiwa Kingu alizungumza kwa uchungu hapa kuhusu barabara za Singida. Kwanza Mheshimiwa Kingu, nikupe tu faraja kwamba katika bajeti hii tutatengeneza barabara za mzunguko kwenye mkoa wa Singida kilomita 46, mapendekezo ambayo yako mbele ya meza. Lakini nikuhakikishie tu kwamba kwenye eneo la kutoka Singida kwenda Mgungira, kwamba katika bajeti ya mwaka huu unaoendelea 18 19 tulikuwa tumetenga zaidi ya milioni 150 kwa ajili ya kuboresha kujenga madaraja katika maeneo ambayo ni korofi na kuweza kuanza kunyanyua tuta. Kiasi cha fedha ambacho kinaonekana hapa Mheshimiwa Spika ni kwa ajili ya kuendelea kufanya maboresho katika eneo hili na maeneo mengine, muda hautoshi Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Kingu, nafahamu kwamba yako maeneo mengi ambayo kwenye mkoa wa Singida kama alivyosema tunaendelea kufanya maboresho mbalimbali. Mheshimiwa Spika, ningezungumza kidogo kwa kumalizia kuhusu ule mgawanyo wa fedha mfuko wa barabara. Niseme tu Mheshimiwa Spika kwamba mgawanyo wa fedha uko kisheria, ni swala la kuangalia sheria, lakini kwa upande wa wizara kupitia bodi ya mfuko wa barabara tumeweka mshauri ili aweze kufanya mapitio ili tuone namna nzuri ya kufanya mgao hizi wa fedha za TARURA na upande wa TANROADS. Na hili zoezi Mheshimiwa Spika linafanyika kwa sababu pale awali mgao ulikuwa asilimia 80 kwa 20 kabla haujaenda asilimia 70 kwa 30 kwa mujibu wa sheria ilivyokuwa. Kwa hiyo tunaendelea kukamilisha hili zoezi ili tuone urefu wa barabara network nzima, ili tuweze kuona matumizi ya barabara, kwa sababu ndio base hizi kwamba ni vyombo vingapi, uzito mngapi, X road ngapi zinapita kwenye barabara zetu, ili sasa tuweze kuona namna nzuri ya kufanya mgawanyo wa barabara hii, na pia tutazingatia hali ya jiografia. Lakini pia Mheshimiwa Spika, ili tatizo hili liende vizuri, wenzetu Wizara ya Fedha pia wanafanyia kazi jambo hili ili tukiweza kuongeza fedha za ujenzi wa barabara, Mheshimiwa Spika, tutaendelea kuziboresha barabara zetu. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, nikushukuru sana kwa nafasi hii na nimalizie kwa kusema kwamba ninaunga mkono hoja asilimia 100. Asante sana.